Hali ya tatu, anayekwenda kanisani kwa lengo la kushiriki ibada. Ibada katika Uislamu maana yake ni jambo lolote ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda na kuliridhia katika maneno na vitendo, hiyo ndio ibada. Sisi Waislamu msingi wetu wa dini al-ikhlasu lil ma'bud wal mutaba'atu rasul, ni kuhakikisha ibada zetu zote tunamfanyia Allah, lakini ibada zetu zote tunafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Sasa ni ipi hukumu ya Muislamu anasema anakwenda kuombewa kanisani? Hukumu yake ni nini? Baada ya kuelewa zile hali mbili za mwanzo, kwenda kanisani kwa lengo la kwenda kushiriki ibada, shirkun wa kufrun wa naqidun min nawaqid al-Islam. Kwenda kanisani kwa lengo la kwenda kuombewa ni ushirikina, ni ukafiri na ni jambo lenye kumtoa mtu katika Uislamu. Kwa sababu gani? Sisi Waislamu ibada, dua ni ibada. Addu'a huwa ni ibada, dua ni ibada. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Sisi hatumuombi mtume, hatuombi malaika, hatuombi majini, twamuomba Allah. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wenye kufanya kiburi katika ibada zao. Wale watu wote wanasema hapa kutumika neno ibada, lakini maana dua. Yoyote anayeabudu mti, anayeabudu jiwe, anayeabudu mzimu, amwabudu mtu huyu amefanya kiburi katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, watu hao wataingia motoni hali ya kuwa ni haki, wataingia motoni hali ya kuwa ni madhalimu. Kwa hivyo sisi ndio maana tunawakataza hata wale watu kwamba oh, sijui kadiria siku nani wako kwenye makaburi, tunawaambia ni shirki. Hatumwabudu yoyote, tumwabudu Allah, la malakan muqarraban wala nabiyyan mursalan wala abdan salihan. Hatumwabudu malaika, hatumwabudu nani mtume, hatumwabudu mtu mwema, naabudu Allah wahdahu. Wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Mwana ya Kiarabu tuelewa. Hiyo ni nakira inakuja katika siyaki ya nafi yoyote. Sasa wewe ukaona kuswali hakuwezi kuondolea shida, yaani kwamba kwa shida zako kwa unaswali shida ziondoke, shida ziondoke kanisani, ukienda kule wewe kutoka hapo wewe kafiri, uvae kanzu, uvae hijabu, uvae nini, mpaka kharaja an Islam. Limadha? Umefanya shirki kubwa. Sasa leo kuna Waislamu na hasa wanawake, yeye anahisi kwamba matatizo hayawezi kuondosha, au Allah hawezi kuondosha matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema hivi, wa in yamsaska Allah bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah akikusikisha madhara, unauma, sijui umefiwa, unakuliwa na nyumba, umepoteza pesa, umefanyaje, fala kashifa, hilo naendelea nafsi, fala kashifa, hakuna kuondoa, awe ni mtume, awe ni malaika, awe ni nani, hakuna kuondoa illa hu, isipokuwa yeye Allah. Wa in yamsaska bikhairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Kinyume chake, akikusikisha mambo ya kheri, hakuna yoyote anayeweza kukuondosha hiyo kheri kwa kutumia kheri yako isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe Muislamu kutoka hapa kwenda kanisani, eti kwenda kuombewa ila shida ziondoke. Dua ni ibada. Allah katika sura Al-Baqara anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hii aya Allah anasema pia Mtume, maana masahaba Falyastajibu li. Istijaba maana yake ni wewe kutekeleza maamrisho ya dini. Wewe uswali, unaishi na mwanamume mnazini, unakunywa pombe, ukipata matatizo unaona kimbia kanisani hakuna kuondoa. Sharti la kwanza kuondoshewa shida zako ni wewe istijaba lillah, ni wewe kurudi katika mstari ukamwabudu Mola wako, ukatekeleza ibada, ukajiachia, ukaacha maasi. Hadha shartu min shuruti ijaba. Jambo la pili, waliyuminu bi, na waniamini, laallahum yarshudun, itakuwa ni sababu ya wao kuongoka. Sasa leo unakuta watu haamini dua. Miongoni mwa sababu ya kukubaliwa dua ni mtu kuacha vitu vya haramu. Ukiona unaomba dua ikubaliwe, angalia kwanza chakula chako unavyokula, angalia maisha yako uliyoishi. Hiyo ni sababu miongoni mwa sababu za watu kukubaliwa dua zao. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ikiwa Muislamu atakwenda maeneo kama haya baada ya kuwa amepewa elimu kama tulivyoongea leo hapa, akaambiwa kwamba wewe kwenda kufanya ibada kule makanisani.
Al-Bukhari. Rajul al-Bukhari ni kumrekebisha mtu yoyote bila kujali cheo chake yoyote. Unajua unatuambia kwa kuna majini, sijui majini yanaleta. Unataka kudanganya nani? Unataka kumdanganya nani wewe? Kama majini walikuwa wanatumia basi zama za Mtume ilikuwa kwenye vita, Mtume asingeng'olewa meno basi. Mtume asingeng'olewa meno, Mtume kama meno yake ng'olewa meno mbele. Anapigwa mawe kwa hivi kule na makafiri. Majini yako wapi? Tena yeye katumwa kwa hao majini, yaani majini wote, majini wote. Tokea Mtume alipotuma mpaka leo wanatakiwa kufuata sheria ya Uislamu. Wanaswali, wanafunga, wanakwenda hija, wanafuata sheria ya dini. Mtume ana hadithi moja hata ya taifa hajasema hata siku moja kwamba siku moja Mtume anakaa siku tatu nyumbani kwake hana. Kwa nini asikuwe majini watu wa chakula? Yaani mtu anakaa kwenye video au kwenye simu anarekodiwa, halafu anakutana na watu wa dini wanamkaribisha msikitini kuja kuongea. Hata Waislamu. Wewe shehe, kama una njaa zako huko na njaa zako, sio dini. Na wewe Muislamu, mtu ukiamua maneno kama haya hataki kuelewa, kwa sababu watu hawataki kusoma dini. Mtume anakaa siku moja, Mtume anatoka asubuhi nyumbani kwake usiku, hakuna chakula. Anakwenda barabarani na Abubakar na Umar na wao chakula. Akatokea sahaba mmoja usiku huo, akawa wote watatu, akawapeleka kula kwao nyumbani kwake. Majini yalikuwa hapo. Akatokea mtu majini wana hela, wacha kutapeli. Kama majini wana hela, sasa wewe kwa nini usiwatume? Kwa nini unatangaza watu wakufuate? Uwapepete. Huu ni wizi na utapeli, na watu watakiwa wamche Allah. Wewe kama umebakia kwenye mambo ya Bible baki. Wallahi juzi nilikuwa nasikia kitu kimoja, mtu anazungumza maneno ya kijinga kabisa. Eti oh, Isa, sijui Isa alikuwa tumia majini kulipa kodi. Ndio nini sasa? Yaani kiasi ambacho mpaka baadhi ya wale Wakristo na watu wasiokuwa na dini wanaona Waislamu nao kuwa majini. Sisi waseme hivi, majini tunashirikiana nao kwenye ibada. Wao kwa ulimwengu wa ghaibu huko kuna majini wa uji, kuna majini wa levi, kuna majini wa sunna, kuna majini wa bid'a, kuna makhurafi kwenye majini. Wa anna minna salihuna wa minna al-qasitun. Haya hiyo. Lakini hakuna mahusiano kati ya Waislamu na majini. Njia za kutafuta hela zipo, fungua duka na kalime. Sio umekaa zako ofisini umekujikorofa ama matapeli watu, eti wanavaa pete za bahati. Na hata hizo kuvaa pete, kuvaa pete ni sunna, hakuna mafungamano yoyote pete na bahati. Ukivaa pete, mimi katika makala kujibu huyo mtu. Ukivaa pete kwa lengo la kuamini kwamba ile pete inakuletea pesa, wewe umekufuru. Kwa sababu gani? Umemshirikisha Allah kukipa kitu uwezo kwamba kinaweza kuletea manufaa au kukudhuru. Ukiitikadi kwamba ni sababu pia ni shirki, lakini sio shirki kwako. Haya ni mambo ambayo watu wanasoma. Wewe unatembea hujui masomo Biblia kwa sababu ndio mambo kama haya. Kwa hiyo wale ambao mashehe wenye nafasi kwenye misikiti wasiwakaribishe watu wezi kama hao. Watapeli kwenye mtandao, lakini sio wewe msikitini. Wewe shehe ukimchukua mtu kwenda msikitini na Waislamu ukitapeliwa, na wewe utakuwa na dhambi na masiku ya haya waliofanyiwa Waislamu. Haya ni maneno ambayo ningependa kuyasema na naomba pia wengine wayafikishe. Katika Uislamu sisi tuna utaratibu wetu wa kufanya hivyo, kufanya dua. Na jambo lingine la mwisho kabisa, kuanzisha kituo cha dua. Pia jambo hilo halipo. Anzisha sehemu ya kusomesha watu elimu, kusomesha watu Qur'an, kusomesha hadithi. Hakuna katika Uislamu sehemu kama kuna senta ya dua, hiyo halipo. Senta ya ruqya hamna hiyo, hakuna. Imamu Shafi alikuwa dua wapi? Na senta yake. Kwani watu walikuwa hawapi, watu walikuwa ni majini hapo, watu walikuwa wanakwenda hapo. Yaani mtu kaanza kliniki kabisa, kliniki ya dua, ana madripu kabisa, wizi. Abubakar alikuwa na kliniki ya dua. Watu mpaka dozi, kuna pesa, kuna daktari, kuna pesa. Yaani maji ya kuna rukia 20,000, kuna rukia 30,000, kuna alafu mtu anaongea wazi, hakuna dua ya bure, wacha utapeli wewe. Huo ni wizi na utapeli. Dua ni ibada. Amekupata Muislamu, amekwambia wewe Muislamu, naomba uniombee dua, muombee dua kwa Allah. Amekupa sadaka, haya, hajakupa.